Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu atammani akmalani ala khairil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Wapenzi watazamaji, ndugu zangu Waislamu, tuko katika darasa yetu hii kama hii ambayo kwamba tunaziendeleza kwa mpangilio ambao kwamba umepangwa kukumbushana kwa kuhusiana na masala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuhusiana na Mungu namna gani ambao kwamba anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Bwana Mtume namna gani alivyoamrisha kuchukua maamrisho haya alipochukua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kufikisha kwa ummati wake ambao kwamba habari ya kuhusiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumezungumza katika kikao au katika jilsa ambayo kwamba ilipita, tulivyokaa darasa yetu iliyopita, tulizungumza kuhusiana na kwamba masala ya ushirikina. Tukasema maudhui yetu tulizungumza mwanzo, tukasema wala yuflihu sahiru haithu ata, tu kwamba faulu mshirikina popote atakapokuwa duniani na kesho akhira pia atakuwa ni mwenye kula hasara. Kwa hiyo tukazungumzia kuhusiana na mambo ya ushirikina, miongoni mwao tukasema kwamba ni kufunga makamba, kamba zetu kuzifunga zile kamba kwa ajili ya kuondosha matatizo ama kuzuilia matatizo. Tukazungumza kwamba vitu kama hivi Mwenyezi Mungu amevikataza na wala kumwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watu hawawezi kufaidika na vitu kama hivi. Tukazungumzia katika Suratul Hajj, tukaielezea aya ambayo kwamba tumeimaliza, tukazungumza kwamba ya ayuhan nasu dhuriba mathalun fastami'u lah, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu sikilizeni. Dhuriba mathalun, kumepigwa mfano, fastami'u lah, usikilizeni mfano huo. Innal ladhina tad'una min dunillah, hakika vile ambavyo kwamba mnaviomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah, haviwezi kuumba nzi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amempiga nzi mdudu mdogo. Lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah, hawawezi kuumba nzi ijapokuwa atakusanyika ummati wote, vitu vyote. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, na kama nzi atachukua kitu kutoka sehemu kwenye chakula ama kwenye kitu chochote. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, ikiwa nzi atachukua kitu kama kile katika chakula au nini, la yastanqidhuhu min, hawawezi kumpokonya vile vitu mnavyoviomba nyinyi ambavyo kwamba mnaviona kwamba ndiye Mungu, labda vitu hivi vinanufaisha, vinaondosha matatizo, vinaleta manufaa, vinafanya nini? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, hawawezi kumpokonya nzi kama yule nzi ataruka na nyinyi pia amtojua. Mwisho wake Mwenyezi Mungu akasema dhaufa talib wal matlub, ni unyonge uliokuwaje kwa yule mwenye kuombwa na mwenye kuomba. Wapenzi watazamaji, Waislamu wenzangu, tuna masikitiko makubwa sana katika umma wa Kiislamu wa leo, ambao kwamba umma kama huu umebobea katika ushirikina. Ushirikina umeupa kipao cha mbele, na kila siku wanaongezeka washirikina. Kila siku kunapokucha washirikina wanaongezeka, kwa sababu watu wanazidi kuongezeka na kwenda, wanaongezeka kwenda watu kufanya ushirikina, lakini hawajui madhara ya ushirikina mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madhara ya ushirikina, ndugu zangu katika iman, ni madhara makubwa, madhara ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuelezea Mtume Muhammad katika darasa zilizopita, la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna minal khasirin, utakuwa wewe ni mwenye kula hasara. Kwa nini sisi hatuwezi kufahamu maneno kama haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Na maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lidha, kwa hilo basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama kwa juhudi zote kuwaelezea umati wake kuhusiana na ushirikina tokea mwanzo alipoishi Bwana Mtume Muhammad huko na maswahaba zake mpaka kufa kwake, na wakafuata maswahaba nao kuelezea watu mpaka leo wanaozuoni tabiina, mpaka leo watu wanapeana tahadhari ya ushirikina, kwa sababu watu waliangamia, watu wengi wameangamia kwa ajili ya ushirikina. Kaumu Nuh wote waliangamia kwa ajili ya ushirikina, wameelezwa katika suratu Nuh. Wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza kwa sababu gani? Kwa ajili ya ushirikina. Kwa hiyo Mtume Muhammad hakukubali, alizidi kuelezea ummati wake kuhusiana na ushirikina. Kwa hivyo basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas anasema qala kuntu radifan ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas anasema nilikuwa nyuma mimi ya kipando cha ngamia Bwana Mtume Muhammad ala himari, nilikuwa nyuma ya nini? Kipando alichokipanda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kumweleza Ibn Abbas, kumwambia wewe kijana, ya ghulam inni uallimuka kalimati, wewe kijana mimi ninakueleza, ninakufundisha maneno. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yahfadhuk, atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tijahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utamkuta mbele yake siku ya Kiyama. Wa idha sa'alta fas'alillaha, utakapoomba basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khairi, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie. Shari muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondolee. Wa idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billahi, na ukitaka msaada wowote fasta'in billahi, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulinzi wowote, mtu kukulinda na shari, kukulinda na hasadi, basi omba msaada kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akulinde kutokana na shari za watu ambao kwamba wamo katika shari za shetani, za ibilisi, shari za wanaadamu, shari nafathati fil uqad. Omba, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tegemea kwa Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'anta fasta'id billahi, wa utakapoomba muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akulinde na balaa kama hizi. Wa'lam, jua, wa'lam, jua anna al-umma, kwamba umma law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka illa bi shay'in qad kataba Allahu lak. Ewe Ibn Abbas, wa'lam, jua anna al-umma, ummati wote, law ijtama'u, lau watakusanyika, ala an yanfa'uka bi shay'in, kuwaweze kukunufaisha wewe na kitu, la yanfa'uka, lan yanfa'uka illa, hawawezi kukunufaisha wewe illa bi shay'in kad kataba Allahu lak. Wa in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in, na wakikusanyika kuweza kukudhuru wewe, lan yadhurruka illa bi shay'in kad kataba Allahu alayk, kad kataba Allahu alayk, hawawezi kukudhuru wewe isipokuwa kwa kile kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alikipitisha tokea zamani kwako wewe. La yadhurruka bi shay'in illa kad kataba Allahu alayk, isipokuwa ni kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ameshakiandika. Rufi'atil aqlam, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Mtume anasema rufi'atil aqlam, kalamu ilishaandika zamani azali, maqadirul khalq, wa jaffatis suhuf, na saifa zimeshafungwa, haziwezi kuandika kitu kishapita, kimeshaandikwa hicho na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani, Maneno haya yanaelezwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba yeye anaelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na msimamo wa tauhid. Je, wewe, mimi na wewe ambaye kwamba si sahaba, si nani, ni mtu tu wa kawaida, unapasa wewe uelezwe zaidi, kwa sababu wewe hujifahamu, hatufahamu sisi kuhusiana na ushirikina. Kwa hiyo Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema katika hadithi kama hii, alikuwa nyuma ya kipando cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakisafiri, akaambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninataka kukufundisha maneno yale, inni uallimuka kalimatin ihfadhillah. Akaelezwa maneno kama haya kwamba muhifadhi Mwenyezi Mungu. Kumuhifadhi Mwenyezi Mungu ni kule kufanya maamrisho yake na kujikataza na makatazo yake. Ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu yahfadhuka, yani jiepushe na makatazo yake, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na wewe. Ihfadhillah tajiduhu tijahak, Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema ihfadhillah, anamweleza Ibn Abbas, muhifadhi Mwenyezi Mungu. Kumuhifadhi Mwenyezi Mungu ni kuepukana na makatazo yake na kufuata maamrisho yake. Tajiduhu tijahaka, utamkuta mbele yako ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, na utaepukana na matatizo katika dunia hii. Utakapokutaka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa na shida muombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea. Na watu wakikusanyika waweze kukudhuru wewe, hawawezi kukudhuru isipokuwa lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia, ashakuwekea tokea zamani. Na wakitaka kukunufaisha hawawezi isipokuwa lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaandika kwako. Kwa hiyo Mtume akamwambia Ibn Abbas, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, kwamba kalamu imeondoka, imeshanyanyuliwa, haiandiki tena. Wa jaffat as-suhuf, na madaftari yashafungwa. Mambo ndiyo kama hali ilivyo. Ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu msikilizaji, katika